Bwana, mimi naitwa Mbunda BM. Hii ni MwananchiExtra, dozi kubwaYaBurudani kabisa hapa ndani ya Mwananchi Digital, na jukumu kubwa ambalo tunalifanya hapa ni kufanya vitu vikubwa vinavyohusu burudani kwa ujumla wake. Sikia, leo niko na moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava, na hivi karibuni pia ameachia EP yake ya Poison, EP ambayo inapatikana katika digital platform tofauti tofauti. Ukienda kuisikiliza mule utapata ile sound nzuri kabisa ya kibongo bongo. Tuko na Mattan humu ndani. Bwana Mattan kwenye mjengo, karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Bwana, safari kutokea Songwe mpaka Dar es Salaam, nini ilikuwa ni target yako?
Kiukweli target yangu ni kufanya mziki, hasa kuonekana zaidi, kukionyesha, kukiilluminate kinani kipaji changu, kutokana kwamba unajua mkoani ni ngumu sana kukifikisha kipaji, unaona, kutokana kwamba connection yani sio nyingi sana, ukitofautisha kwamba ukija na Dar es Salaam huko kidogo kuna sio kidogo, yani kuna connection ambazo ukienda hapo unaweza ukampelekea fulani hivi hapa hivi hapa, unaona media kubwa, kitu kama hicho.
Okay, una album, I mean EP mbili, sio unaelewa vizuri. Una EP ya kwanza, una EP ya pili, lakini katika hizo EP zote story kubwa ni aina ya muziki ambao unafanya. Unafanya pure Bongo Flava. Na ni sound ambayo vijana wengi sasa hivi wameikimbia kuifanya.
Yeah, okay.
Wewe unaifanya. Unahisi kwa nini? Kwa sababu Bongo Flava ni ukweli ni kwamba wameikimbia vijana kuifanya. Sasa hivi wanafanya Afro pop, wanafanya ile muziki, wanapenda kubang na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa nini wameamua kustick na aina hii ya muziki ambao wanaofanya?
Okay, kwenye mziki lazima utafute utofauti. Na sio kwenye mziki tu, kwenye kazi yoyote. Lazima una utofauti kidogo na wenzako, kitu ambacho nakifanya. Ikiwa kama ni bidhaa, unaweza kuwa wote kwa mfano kwenye biashara mnauza vitumbua wote. Unaona? Lakini ukashangaa watu wanaenda kununua sehemu moja tu. Kwa nini? Labda itakuwa labda kajiongeza, kuna vitu fulani, kuna taste vitu fulani, vitu taste tofauti na hivi vitumbua vilivyobaki. Unakoso mimi kitu ambacho huwa nakiangaliaga sana ni utofauti, creativity. Unaona, that's why kwanza kabla sijaendelea, mimi nimetoka kwenye gospel. Nimeanza kwenye gospel, unaona. Kwa hiyo nikaja kwenye R&B ambapo niliingia kwenye muziki wa Bongo Flava, unaona. Kwa hiyo mimi huwa napenda sana kugusa zile nini, zile code ambazo wao wamezisahau, unaona, au sehemu ambazo hawajawahi kupita ndo napita. Kwa mfano, kitu ambacho kinaweza kikafanya kwamba watu wakaona mimi niko tofauti sana au nimekuja na muziki ambao ni wa tofauti sana. Naweza nikafanya style ambayo unaifanya wewe, lakini nikaifanya ikawa tofauti sana kutokana na maneno ambayo nayatumia.
Okay.
Wasanii wengi wanatumia maneno ya kufanana sana. Unaona? Oh, sijui chumbani kalikwenda karudi, sijui nitakupenda, sijui nini, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini mimi Kiswahili ni kipana sana, bro. Yaani Kiswahili kipana sana. Haimaanishi kwamba eti kuimba chumbani au sijui nitakupeleka kwa mama ndio kwamba umemaliza Kiswahili. Kiswahili kingi sana. And that's why ukiangalia mimi kwenye yani nyimbo zangu nyingi huwa sirudiagi maneno.
Okay.
Unaona, utakuta kuna misamiati ipo mle, misamiati, kuna misemo ipo mle ambao sio ya kawaida. Kwa kitu hicho ambacho huwa nakiangalia ni utofauti sana sana. That's why nakuwa niko different na wasanii wengine.
Sawa, EP mbili lakini hauna album. Tunavyojua wengi tunajua kwamba EP inakuja kusafisha njia ili album ije, lakini wewe EP ya kwanza umetoa, baada ya hapo umetoa tena EP ya pili, lakini album hakuna. Kwa nini?
Nahitaji kukua zaidi. Mimi bado sijawa kama hawa wasanii ambao wamenitangulia zaidi. Sitaki kumtaja hata mtu hapa. Najipa credit mwenyewe. Unaona, kwa hiyo kama si bado sijafikia ile unajua unapokuwa unatoa album ni kwamba lazima uangalie una focus kitu gani, una target kitu gani, afu zile ni nyimbo, ni kazi zile. Unaona, huwezi ukaachia album wakati mwenyewe kazi yako na ni nguvu yako haikuruhusu kuachia album. Unaona, kwa sababu unakuja kuachia album ya nyimbo labda 12 au labda nyimbo ngapi 20, alafu huna Huna kitu cha yani huna nguvu ya kusema watu watafanyaje, watakusupport. Ni sasa unazitupa nyimbo zako kwenye jalala.
Okay.
Unaona, kwa mimi saizi na bado naendelea kutengeneza msingi. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanamfahamu Mattan na kuna watu baadhi ambao bado hawajamfahamu Mattan. Kwa hiyo naendelea kukeep kufanya.
Okay. Sawa, una ngoma nyingi sana lakini kuna swala ambalo wewe kwako ni zito kidogo, swala la collaborations. Yani kwako limekuwa kama zito hivi. Kwa nini? Kwa nini yani tumekuwa kama mgumu sana kwenye swala zima la ushirikiano, collaborations kwenye ngoma?
Mi sio kwamba sishirikiana na wasanii wenzangu. Unaona, kama ninaweza kushirikiana na maproducer, wasanii wenzangu, siwezi kushindwa kushirikiana nao. Zipo collaboration ambazo nishawahi kuzifanya, zipo studio pale Fresh Sound, lakini tu niseme ni muda tu haujafika kusema kwamba niziachie, kila kitu kina muda. Unaona, kwa hiyo collaboration zipo tena za wasanii wakubwa tu, lakini ikifika muda
Mfano nani? Tupe exclusive.
hiyo no, hapana.
Lakini madude yapo studio.
Mengi sana, mengi mengi mengi.
Okay.
Kama leo inaweza kutoa EP ya nyimbo 6, nisitoe EP ya nyimbo 4, lakini nimejiamini EP ya kwanza ile Melodies ya 2020 nimeachia nyimbo 6. Na vile vile sasa hivi nimekuja tena audio mpya EP ya Poison ambapo ina nyimbo 6 vile vile. Najiamini na nyimbo nyingi, kazi nyingi kila siku. Mimi nalala saa 10, saa 11, saa 12 ndio muda wangu. Unaona, najinyima sana yani kiafya sio nzuri, unakuta labda nimelala saa 11 au saa 12, sometimes saa 1. Unaona, watu wangu wa karibu wananijua, alafu saa 5 naamka. Naendelea na shughuli kama za shughuli zangu za kawaida tu hivyo.
Okay. Sawa, video zako pia imekuwa ni video kali, zinawaka, zinapendeza namna hii, hata ukiziangalia unasema kweli chupa ni la Kinyamwezi.
Shukrani.
Kuna watu wanasema kwamba sio watu, of course hoja ni kwamba video kwa msanii kutoa video kali kama vile kufanya production ya audio kali kama vile, manake lazima awe chini ya mtu. Uko chini ya management au ni nini?
Niweke wazi, unajua watu wengi wa mara nyingi wakijaribu kuangalia video zangu, vitu ambavyo navifanya, wanajua labda mimi na management ambayo inanipush. No, sina management.
Okay.
Unaona, najipush mimi kama mimi na timu yangu ya Fresh Team, Fresh Sound, unaona. Ila kwenye safari yote ile huwezi kukosa watu ambao wanakuwa wanakusupport, unaona.
Okay.
Na ma brothers ambao huwa wananisupport as family, Fresh Team tuna support hivyo, yani wana push tunaenda, nimefeli hapa mdogo wetu hivi hapa tunaenda hivyo, lakini management sina.
Kuna kipindi ulikuwa chini ya management moja wewe pamoja na Mario, lakini baadaye vumva haupo tena pasi na taarifa zozote. Nini kilitokea?
Okay, mimi nilikuwa nafanya kazi na D-Fighter, ambapo D-Fighter alikuwa kama manager kwangu, alafu vile vile D-Fighter huyo alikuwa ni manager, alikuwa ni manager wa okay, sitaki kulizungumzia hii sasa hivi kwamba niseme kwamba alikuwa au alikuwa okay, alikuwa mimi kwa kipindi kile nizungumzie ya alikuwa ni manager wa Mario.
Kwa kipindi kile cha kwa wewe tuseme alikuwa okay.
Lakini ndo kama hivyo, kuna safari ya muziki inaendelea, unaona. Nashukuru kwa support yake, amenisupport pakubwa sana Brother D-Fighter, unaona, mpaka still right now napambana mwenyewe, sio kwamba eti apush kazi zangu, ni anapush, lakini kidogo tulikuja tukastopisha biashara kutokana na mikataba haikuwa sawa.
Okay.
Kwa hiyo kama unavyojua biashara ya muziki unapozungumzia mikataba, ya maana ni makubaliano baina ya watu wawili, unaona. Kwa hiyo yeye anafanya kazi zake, yupo na msanii mpya sasa hivi Sarafina, unaona, na mimi ni stay na Fresh Sound yangu, tunapambana.
Okay. Fresh Sound na D-Fighter, ukaribu wenu uko vipi? Bado still mnawasiliana? Na ulivyoondoka haukuondoka kwa ugomvi labda?
No, hapana, hapana, hapana. Brother D-Fighter namheshimu sana.
Okay.
Hatukuwahi kugombana wala nini. Ya, tunawasiliana sana.
Na tutarajie collaborations yote kati yako wewe na msanii yote kutoka kwenye management yake, namaanisha Marioo pamoja na Sarafina labda na wengine.
Why not? Lazima itokee. Marioo ni msanii ambaye anafanya poa sana, na appreciate kazi zake na ananisupport sana. Tukiangalia EP yangu ya Poison, kaposti, kaniposti pale, unaona, fuatilia, kaniposti. Kwa hiyo ni msanii mwenzangu, tupo kwenye mziki, lazima tufanye.
Ukubwa wa EP yako ya Poison ni vipi?
The way kazi zilivyo ndani na ukubwa wake, nafikiri ukisikia sound, kuanzia sound production, ya mikato niliyopita nayo mle, si unajua, unaona style tofauti tofauti, ideas za wimbo, za nyimbo, unaona ziko tofauti sana.
Kuna ngoma moja umelipiga kama la kiasili lile.
Mwana wa mtu.
Mwana wa mtu. Yes. Ni nini siri pale? Nini ambacho labda ulikuwa unafikiria kwenda mpaka kufanya ngoma ya design ile? Kwa sababu kwa wasanii ambao wanafanya Bongo Flava kama wewe, kufanya ngoma za mfumo ule imekuwa kama ni changamoto hivi, yani kama mazoezi, lakini wewe umeifanya.
Okay, kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi huwa nazingatia creativity. Unaona, lazima msanii, hata msanii ambao unaniangalia kwa sasa hivi, lazima uzingatie creativity unapokuwa unatengeneza kazi zako. Unaona, kwa hiyo mimi kwenye EP nimeweka mwana wa mtu kwa sababu mimi ni Mwafrika, lazima, na kama Mwafrika nina kabila langu, unaona vitu kama hivyo. Ili kuweka EP iwe ya tofauti kidogo, haiwezekani nikawa nimeweka nyimbo zote za kusifia mwanamke tu bila hata inspiration kidogo, kufundisha vitu kama hivyo. Una watu wanafanyaje? Watu wanahitaji kujifunza kupitia kipaji changu, mimi ni kioo cha jamii.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ukiangalia huo wimbo wa mwana wa mtu nimezungumzia sana sana kuna mistari, kuna tungo ambazo zimesimama kumshauri mtu, yani kushauri vitu kama hivyo, kujenga.
Okay.
Unaona? Mwana wa mtu susu msamalo, mwana wa mtu we waluleta, mwana wa mtu cho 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 chali mwana, cho chali mwana nane mkwasi nkuchilianga, watu wana madharau lakini wapo wanaokuamini kijituso watakusahau, simama uliposimamia, sometime hunyang'au. Kwa yani ukisikiliza vizuri, ukisikiliza vizuri ule wimbo, ni wimbo ambao una tungo fulani zimesimama kumsihi mtu aendelee kupambana, asisikilize maneno ya watu, vile vile usimdharau mtu usiyemjua.
Okay.
Mwana wa mtu susu msamalo, yani kwa maana hiyo, we mtoto wa mtu kimbia, we mtoto wa mtu pambana, we mtoto wa mtu umeyaleta haya, yani umeyasababisha, kwa pambana, we mtoto wa mtu kwa, yani chorus imesimama hivyo. Yeah.
Okay, sawa. EP yenyewe inaitwa Poison. Hii swali nataka nikuulize mapema sana.
Poison.
Sumu.
Sum.
Kwa nini sumu?
Yeah, of course, me sum. Yeah. Unajua, kwanza ni AK yangu. Naona Poison. Lakini kwa nini nimejiita Poison? Kwanza tuanzie hapo. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo navifanya ni tofauti na wasanii wengine. Wasanii wote watajiita sijui Simba, ya majina ya wanyama, simba, sijui chui, mamba, kenge, sijui bundi, sijui nini, lakini hawezi kusurvive mbele ya sumu.
Majina ya wanyama. Okay.
Ya, hawezi, watafanya wanavyoweza, lakini hawezi kusurvive. Okay, sijasimama kumponda mtu wala sijui nini, lakini mimi nimezungumzia hiyo nani, hiyo jina langu la Poison kutokana na kazi ambavyo naifanya.
Yeah, ndio.
Unaona? Na namshukuru Mwenyezi Mungu sije kupata comment ambayo ni mbovu. Watu wengi wanakuwa wakisifia sana kazi zangu kwamba yani tangu tumekusikia Mattan unaanza mpaka sasa hivi unafanya kazi ambazo ziko poa sana. Kwa hiyo that's why nikajiita Poison.
Okay.
Lakini vile vile idea ya kuita hiyo EP Poison, nafikiri imetokea kwenye AK yangu.
Okay.
Yeah.
Maisha.
Sawa. Chupa la Monica linadondoka na umeniambia kwamba natoka moja kati ya video kubwa sana ambazo umewahi kufanya.
Yeah.
Video zako karibia zote ni kubwa, hata ukiziangalia unaona zina ukubwa fulani.
Shukuru
Lakini kwa chupa hii umenihakikishia kwamba litakuwa moja kati ya machupa makubwa sana ambayo yamewahi kutokea kwako wewe.
sana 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 sana.
Kuna nini cha tofauti ambacho watu wakitarajie katika hiyo video?
Kwanza budget pale kwanza nimetumia milioni 4. Ya milioni 4 ambayo
Wenzako wasemagi wanaongezaga sifuri milioni 40, wewe umesema 4 moja kwa moja.
no, mi maisha yangu yako reality sana.
Okay.
Okay. Watu wanadanganya sana, unaona milioni sijui milioni 4 bro. Serious, unaona. Kwa hiyo lakini ni chupa fulani limetumika creativity, sasa imetumika creativity ya ajabu sana. Kiukweli na appreciate sana uwezo wa Forex. Forex na Majagi ni watu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Kwa hiyo ni chupa kubwa sana, ni chupa, yani ni chupa, chupa, chupa mchupanga.
Chupa nene. Okay, sawa.
Yeah.
Nataka tujue kitu kimoja. Unatoa vitu vyako, tuseme una studio ambayo unamiliki mwenyewe Fresh Sounds, ndio? Lakini video ambazo unazifanya ni kubwa sana, audio productions unazofanya ni kubwa sana, ni hela imewekwa pale.
Yeah.
Lakini pia umesema una brothers ambao wanakusupport na vitu vingine kama hivyo. Swali kwa watu wengi ambao linakuja kujia kichwani kwako kwamba Mattan sio msanii mkubwa hivyo kusema kwamba ana mihela mingi ya kufanya hivi vitu vyote hivi ambavyo vinafanyika. Hela zinatoka wapi?
Okay. Mpaka nikafungua studio.
Ukafungua studio, sio studio, studio nzuri na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Napendeza kuliko wasanii wote kama hivi.
Unapende. Unawaka nini?
Naongea sauti ya kifedha fedha, au sio?
Yaani pesa zimekaa kaa, yani zinapita pita kwako. Mchongo ni nini?
Mimi bwana ni mfanya biashara. Fanya biashara lakini biashara zangu ziko private sana, sio pa usijue mambo hayo. Unaona, kikubwa tu ni kwamba sasa hizi tuzungumzie EP, watu wa tusupport EP sana
Okay. Na ni biashara halali kabisa.
kabisa.
Okay. Sasa kwa nataka kuzungumzia kama ni biashara halali.
Okay, kwa watu ambao wapo karibu yangu wanajua biashara gani ambayo nafanya, lakini vile vile naandikia sana wasanii. Inawezekana kuna nyimbo ambazo unaziimba mwenyewe ukiwa umekaa, lakini nimehusika kwa namna moja ama nyingine.
Tupe hata exclusive basi, hata ngoma moja ambayo umeandika kubwa ambayo unajua kabisa msanii mwenyewe hatakuwa na shida kama ukimtaja na nini.
Kama yeye ameshindwa kunitaja sasa mimi natajaje sasa, naanzaje?
Unataja tu au katika lakini umeandika ngoma nyingi sana.
Hapana. Hapana. Mattan ni mtu ambaye yuko serious sana. Kwa hiyo yuko serious sana kwenye mambo yake, hasa biashara, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi huwa nikikupatana na msanii kwamba bwana tufanye kazi, kanilipa. Kama yeye ataenda kwenye interview kama hivi akaniongelea, bwana mimi nimehusika kwa Mattan nikahusika hivi, shout kwa Mattan kwa hapa mchango wake hivi na hivi. Bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni yeye tu aamue tu msanii vitu kama hivyo. Lakini biashara imeanzia huku, niko ishie huku huku.
Okay. Sawa, waandishi wa muziki Bongo mmekuwa kama vile hamthaminiwi hivi.
Yeah.
Tofauti na nchi zingine ambavyo tunaona waandishi wakifanya ngoma wakiwaandikia mtu na nini, kuna wanalipwa vizuri, lakini pia wanaendelea kulipwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa Bongo imekuwa tofauti sana, hasa kwako wewe, hata kwako wewe pia, niseme hasa hata kwako wewe pia, na waandishi wengi ambao nimewahi kukutana nao. Swala zima la maslahi kwa waandishi wa muziki limekuwa dogo sana. Vipi kwa upande wako?
Na mimi kwa kweli siwezi kulalamika kuhusu hilo. Kila mtu ana namna anavyofanya kazi. Naona. Kwa hiyo mimi kwangu mimi siwezi kulalamika kwa sababu mimi nalipwa vizuri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi yani siwezi kulalamika chochote kile. Yani siwe mnafiki kwa kweli.
Kwenye kuandika.
Yani kwenye kuandika mimi namalizana na msanii vizuri kabisa.
Okay.
Yeah. Sina yani kama yani hatujamalizana huko siwezi kwanza, siwezi.
Sawa.
Ujue kazi haipo. Siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kama yani kuna watu ambao kwanza ni mimi nizungumzie mimi tu, mimi sijawahi kusema kwamba nidhulumiwe nifanye nini yani. Kwa kazi nimeandika, ujue nimelipwa.
Okay.
Siwezi kuchukua kalamu nikaanza kuandika sijaona pesa yangu.
Oh.
Yeah.
Fresh music.
Fresh Sound.
Fresh Sound, sound na music kitu hicho hicho. Sawa. Fresh Sound. Pale kuna wasanii labda au unataka uifanye kama iwe record label au ni nini, au ni studio kwa ajili yako mwenyewe mwenyewe tu peke yako peke yako au vipi?
Wasanii wengi wanarekodi pale, wanafanya. Ukiangalia kuna ya Karen na Domokaya. Yeah. Yeah. Nitapata tabu. Imefanywa pale. Lakini ya Mobeto na Singa ile imefanyikia pale.
Okay.
Ya, zipo nyingi bwana. Zipo kazi nyingi sana. Kwa hiyo ya mengi tu unaona.
Kwa hiyo mawe yanapita pale.
Lakini wasanii wapo vijana kama vijana ambao wanafanya kazi pale, lakini mimi kusema kwamba nianze kumiliki msanii hilo hapana bado.
Kwa swala la label tunazungumzia hapa.
Labda kama kampuni yenyewe kama ikisimama kama kusimama, kwa sababu mwisho wa siku sio kila kitu nakisimamia mimi pale Fresh Sound. Unaona, labda awe msanii wa studio hivi kama hivi, lakini mimi kama mimi siwezi kuwa msanii.
Okay, sawa. Basi wananchi wanakutazama sasa hivi, neno la mwisho kwa sababu muda wenyewe sio rafiki sana kwetu.
Kikweli nawapenda sana watu wanaonisupport na wasionisupport. Kikweli mpaka naanza mziki mpaka hapa, yani mpaka hapa ni kuna mwanga fulani ambao nimeuona. Nafikiri kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hatua ya mziki wangu tangu nianze mpaka hapa, watakuwa wanajua ni kiasi gani nimefight mpaka nafika hapa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana watu ambao mnanisupport, ya media zote ambazo zinasupport mziki wa Mattan. Naombeni muendelee na moyo huo huo na mnipokee kwa mikono yote miwili kama wasanii wengine walivyopokelewa. Unaona, kiukweli nahitaji sana kufika, nahitaji kufika. Unaona. Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia vile vile kwenye mitandao yangu ya kijamii, I mean kwenye page yangu ya Instagram @IamMattan, I am kuna nukta then MATTAN. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina la Mattan MATTAN. Kuna EP imetoka inaitwa Poison.
Okay.
Unaona, kwa hiyo zipo nyimbo 6 pale, kuna Brace, kuna Monica, kuna Shine, kuna Punguza, kuna Oya Oya, kuna Mwana wa Mtu. Unaona, kwa hiyo tuingie tukacheke. Naombeni support yenu.
Sawa, ndugu yangu wewe ufanyagi interview.
Asante.
Swala la interview unakuwa kama unapita kushoto hivi. Muda mwingi unajifungia sana.
Nafanya sana. Kufanya interview nafanya, sema mara nyingi nakuwa niko studio.
Okay.
Nachohitaji watu waujue mziki wangu kuliko mimi zaidi.
Okay.
Naona, yani wajue mziki wangu zaidi. Naona. Hata so huji kusikia skendo yoyote, mara sijui Mattan kafanya hivi, mara sijui hivi. Huji kunisikia hizo kitu.
Basi sawa, mimi acha nikushukuru bwana. Karibu sana tena. Kama kuna jambo lako utaendelea kulipitisha hapa Mwananchi Digital.
Nashukuru sana.
Okay. Bwana, shukrani zifike kwa kila mtu ambaye amekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tunafikia tamati. Hii ilikuwa ni Mwananchi Digital, MwananchiExtra, dozi kubwa burudani. Piga story nyingi sana na Mattan. Bila shaka kuna vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvijua kutokea kwake, umekwisha vifahamu. Shout out zifike kwa director ambaye ameshughulikia hizi shots zote, Bwana Gustav, lakini pia kwa sound engineer wetu ambaye amehakikisha sauti zinasikika fresh kabisa, Bwana Innocent Mashauri, na timu nzima ya MwananchiExtra, Wambili Junior, bila kusahau Chief Bwela na wengine kadha wa kadha. Mimi naitwa Mbunda BM, Mr. All Time Favorite, the Smart Entertainer. Mpaka wakati ujao. Asante.